Wazazi wote tunajua umuhimu wa elimu. Elimu ina umuhimu sana. Kama ambavyo mnajua, tumewaleta watoto wetu hapa waweze kujitambua, wayajue mazingira yao, wasome, baadaye wawe na maisha yao, waweze kujisimamia wao wenyewe, waweze kuwasimamia na ninyi wazazi, lakini vile vile tunawategemea sana kwenye taifa la kesho. Kwa tuendelee kuwasomesha watoto wetu. Watoto hawa leo wamevunja kambi, lakini vile vile niwape pongezi kwa sababu wamejitunza mpaka leo hii. Wazazi, nikwambieni, kwa wilaya ya Mafia tuna mimba 34. Mimba 34. Ukimuona mtoto wako leo yuko hapa na anamaliza salama, tumbo lake liko flat, naomba mzazi jipige kifua, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kwa watoto wa kiume nao pia wana changamoto zao, kujiingiza kwenye makundi mabaya, lakini watoto hawa leo wote kwa umoja wao wanamaliza wakiwa salama, wakiwa watiifu kwa walimu na wazazi wao. Naomba sana watoto hao watakapomaliza mitihani yao, tunategemea tabia zao zisibadilike mpaka watakapokuwa wamepangiwa vyuo au watakapokuwa wamepangiwa kwenda elimu ya juu ya kidato cha 5 na cha 6. Na imani kwa jinsi walivyopikwa vizuri hakutakuwa na zero. Ndugu zangu wazazi, mlipambana kununua sare za shule, madaftari, nauli na mambo mengine ili watoto wetu waweze kupata elimu yao vizuri. Hapa wamesoma elimu mbalimbali, elimu za sayansi. Nadhani niliwaona pale, wengine walitoa demo pale, walituonyesha namna ya kuconnect umeme mpaka taa kuwaka. Wengine walituonyesha pale mifumo ya upumuaji na mambo mengine. Hiyo ni kazi ya walimu ambayo imefanyika, lakini kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watoto hapa wamemaliza na masomo ya biashara, arts na mengineyo. Nafikiri wazazi mmejionea vipaji vya watoto wenu. Lakini kuna watoto wameghani mashairi hapa, Hiyo pia ni vipaji ambavyo watoto wanavyo. Mwenyezi Mungu huwa anampa karama amtakaye. Ndugu zangu, katika maisha na katika shule kuna watoto wengine ambao wanakuwa ni watukutu. Mzazi anaweza kuwa na mtoto ambaye yuko form 4 anasoma hapa anamaliza, lakini kuna mtoto mwingine yuko darasa la 5, form 1. Niwaombe sana na wazazi wengine ambao walikuja kusindikiza wazazi wenzao, watoto waache tabia za utoro. Kuna utoro wa rejareja. Niwaombe sana wazazi, kama mliona kuna mtoto wa kidato cha pili alikuwa anafanya mtihani wa kidato cha pili, kafanya ule mtihani siku ya kwanza, mitihani miwili. Siku ya pili mtoto yule katoroka, hajaenda shule. Mitihani ya siku ya pili ikamkosa. Siku ya pili tukamtafuta tukampata, akaenda kufanya mitihani iliyofuata siku ya tatu na kuendelea. Na mzazi tukampa kazi ya kuripoti polisi kila siku mpaka siku ambayo mtihani anamaliza. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuhakikishe watoto wetu wanaenda shuleni, wasitege shule na wasitege mitihani. Na kuna wazazi ambao wanaambia watoto wao wafeli. Ndio maana nikasema leo msimame hapo, kila mzazi amshike mwanae mkono. Hapo wale wazazi ambao wanaambia watoto wao wafeli, leo hiyo wanajionaje wanapoona watoto wa wenzao wanasimama vizuri na wanamaliza shule? Nimesema msimame ili wawe kama role model. Ndugu zangu, kidato cha 4 sio mwisho wa elimu. Tunahitaji wafike mbali. Tutafanya leo sherehe, lakini tumtakie mtoto huyo afike mbali zaidi. Ategemee mtoto huyo kesho tusikie kesho kutwa mahali imechukuliwa anakwenda kuolewa. Mahali ya ng'ombe, mahali sio ya kuku, sio ya bata, mahali ya fedha. Hapana, mtoto huyo asome afikie ndoto zake. Lakini vile vile wazazi tufuatilie maendeleo ya watoto wetu. Tunapopeleka watoto shule, kwenye vikao vya shule, tunapoitwa kwenye kamati za shule twende, lakini vile vile tuwe na namba za walimu wetu, namba za mwalimu wa maadili, tuwe na namba za walimu wa wakuu na wengineo, ili tuweze kuuliza maendeleo ya watoto wetu. Lakini kingine, malezi. Tujitahidi kwenye malezi majumbani. Watoto hawa tuwapeleke kwenye elimu zote za dini na za dunia, wajue, wamjue Mwenyezi Mungu, wajue vitabu vya dini kwa dini zote.
Dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Mzazi kama ni Muislamu, hakikisha mtoto wako anakwenda madrasa. Hakikisha mtoto wako ana uwezo wa kumtafutia mwalimu kuja kumfundisha nyumbani, amfundishe mtoto huyo. Na kama wewe mzazi unajua, basi kupata nafasi mfundishe mtoto wako. Na kama Mkristo hivyo hivyo, mtoto mwenye maadili, mtoto aliyesoma elimu ya dini hawezi kukengeuka, atakuwa msaada kwako. Ndugu zangu, niwaombe pia walimu tuchangie chakula cha watoto wetu. Tumesikia hapa wazazi mmekuja hapa mmechangia vyakula vya kambi, lakini vile vile hata kwenye masomo ya kawaida tujitahidi kuchangia vyakula. Tusio wenye kulalamika tunachangishwa, kwa sababu akiwa nyumbani utampa chakula, akiwa shule chakula anakuwa na nani? Ni wewe mzazi ndio unatakiwa kumpa chakula mtoto wako. Lakini vile vile watoto mnamaliza shule na wale ambao wako shuleni, tusijiingize kwenye mahusiano ya kimapenzi tukiwa na umri mdogo. Hayo mambo yapo, ukifika ukishamaliza shule zako, vyuo vyako, hayo mambo utayafanya mpaka utayakinai. Na kuna watu wengine wako meza kuu wameniambia DC, sisi tumeshakinai hayo mambo, yaani hawataki hata kuyasikia. Na kuna wengine wamekaa huko hawataki kuyasikia. Kwa hiyo niwaombe sana watoto wetu, tusijiingize kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hasa ukiwa kwenye umri mdogo, na hasa ukiwa mwanafunzi. Kuna madhara ya mimba, kuna madhara ya ukimwi na kuna madhara mengineyo mengi. Wewe kama ulikuwa na ndoto ya kwenda kuwa daktari, ukipata mimba huwezi kuwa daktari, ukipata ukimwi huwezi kufika huko unakotaka. Kwa hiyo niwaombeni sana sana sana, tuache kujihusisha na mapenzi. Masikitiko yangu katika kuzunguka shuleni, nilienda shule moja, sitaki kuhitaji jina, mwalimu mkuu yupo hapa nakumbuka, wiki iliyopita wala sio mbali, mtoto wa form 3 ana mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa form 3. Mzazi kaitwa shuleni, mzazi ananikimbia mimi aliponiona, au DC, mbona nimekuona hapa, nimeitwa mwanangu amehusishwa na mahusiano. Sawa, ehe, malezi yako yakoje? Ulishawahi kulea mtoto? Hapana, sijawahi kumlea, alikuwa analelewa na ndugu, ila wamemrudishia sasa hivi. Nikasema kama wamekurudishia huyo mtoto, na maana mtoto anaanza kuharibikia kwako. Simama kama mzazi. Lakini mzazi yule kwa nimuuliza, hivi mwanao kashaambiwa hivyo na mtoto, nikamwita nikamhoji, ndio kakiri kweli. Nikamhoji hoji mpaka wanapokutana akanieleza. Nikamwambia yule mzazi wake, sasa huyu mtoto utamfanyaje nyumbani? Nifanyeje sasa nisi? Mimi sina cha kufanya. Kwa hiyo niwaombeni sana sana sana, tuwe tunakaa muda mwingi kuongea na watoto wetu, tuwape elimu ya afya, elimu ya afya ya akili, lakini elimu ya afya ya uzazi, lakini tuwape elimu ya malezi, tusiwaache mbali. Lakini pia watoto wetu hao wanakuwa na vitu vinawakwaza. Mzazi, mtoto ni wa kike, anahitaji pedi, anakuja na kuomba. Mzazi unamfukuza, unamwambia mimi, hebu toka hapa. Kuna namna ya kumwambia akaelewa, kuna namna ya kumfundisha akafanya. Kwa hiyo wazazi niwaombe sana sana sana, tusiwaache watoto wetu bila kujua. Mtoto kaja na saa, unaona kabisa kavaa saa wiki nzima, umuulize hiyo saa umepata wapi? Mbona mimi hela anazokupa hazitoshi kununua hiyo saa? Umeona kaja na kitu cha ajabu, umeona kabadilisha nguo, sio nguo unanunulia wewe, kavaa nguo tofauti. Lazima ujioje, useme mtoto hii nguo kaipata wapi? Lakini hao watoto wa vijana wa kiume anaweza akakupita ya kusaidia mzigo, anaweza akajifanya kusalimia kama vile hataki, lakini vile vile anaweza kubadilishia jina, baada ya kuita mama amta bi mkubwa. Ukiona kuna bi mkubwa tu ujue tayari hapo kengele hatari tuongee kwamba hapa sasa umama unaondoka, unabakia bi mkubwa, na bi mkubwa hawezi kusema mtoto. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna vitabia ambavyo wewe mzazi unaweza kuvisoma ukajua mtoto wangu hapa anaenda kuharibika.
Lakini leo kuna muda wa kurudi nyumbani. Mtoto ametoka mpaka inafika saa 3 usiku, saa 2 hajarudi, na mzazi unaweza usijue kama mtoto amerudi au hajarudi. Niwaombe sana wazazi, tena wa kike na wa kiume, tuwasimamia watoto, tuwape condition, muda wa kurudi nyumbani uwe saa 12, na huko alikokwenda awe na sababu maalum iliyompeleka huko, na huo unajua kwenda kufanya nini, hiyo itakusaidia. Lakini tuna michezo hii ya wanahitaji rusha roho, sijui michezo gani inaita michezo gani, ngoma. Huku ngoma hakuna, naonaga sana miziki. Niwaombe sana wazazi, watoto wasiende kwenye mikesha huko, wasiende kwenye mikesha. Mtoto anamkuta kwenye michezo anacheza, anakata viuno, unasema huyu yuko darasa la 5 au huyu yuko miaka 30 kishamaliza. Kwa hiyo niwaombeni sana wazazi, tuwasimamie kwenye malezi watoto wetu. Lakini vile vile nizungumzie swala zima la kuandikisha wanafunzi. Kila mzazi anamshika mtoto mdogo, utakuta kuna wazazi wameshika watoto wadogo ambao mtoto yule umri wa kwenda nasa, mfano kama wale pale wale waliokaa pale na yule pale, wale umri wa kwenda kuanza darasa la awali umefika, lakini uandikishaji uko chini mpaka sasa hivi. Niwaombe wazazi, umri wa kuandikishwa awali darasa ni miaka mingapi? Mitano, minne? Miaka 5. Kwa mzazi, kama una mtoto ana miaka 5 au anafikisha miaka 5 mwakani, mpeleke shule ukamwandikishe aanze. Lakini kuna wale ambao wamemaliza la 7 watoto, matokeo yameshatoka na umeshajua matokeo ya mtoto wako, anza kuandaa uniform mapema, anza kuandaa madaftari mapema. Mtoto anapofika muda, nenda kamwandikishe shuleni. Tusiwakimbize watoto waende kufanya kazi za ndani wakawe mahouse girl kule. Hapana, muda huo kwa Mafia hatuna. Mafia kazi yetu ni kusoma, kusoma na kuleana, kulea. Lakini vile vile nizungumzie swala la uandikishaji na swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeshajiandikisha tarehe 20, tarehe 11 mpaka tarehe 20, na sasa tunakwenda kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mwananchi wa Mafia ambaye ametimiza miaka 18, ambaye ameshajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, tunamuomba ajitokeze kwenye kupiga kura tarehe 27 mwezi huu wa 11 bila kukosa. Kupiga kura ni haki yako ya msingi, ni haki yako ya kikatiba. Piga kura umchague kiongozi aliye bora. Piga kura umchague kiongozi unayemtaka. Piga kura umchague kiongozi ambaye atakuletea maendeleo. Lakini kingine, kutumia nishati safi. Ndugu zangu, nchi yetu ipo kwenye sera na ipo kwenye kusimamia nishati safi, kusimamia kuto kukata miti. Tumekata miti ovyo sana, na matokeo yake tunaelekea kwenye jangwa. Ndio maana tunakaa hapa tunajipepea joto kali, lakini miaka ya nyuma palikuwa pamejaa miti, upepo mzuri bila changamoto yoyote. Serikali baada ya kuona hivyo imeanzisha kampeni ya kupanda miti. Kampeni ya kupanda miti, tunapanda kwenye kila nyumba mti mmoja, kila nyumba mti mmoja, lakini shuleni kila mwanafunzi huwa na mti wake wa matunda. Kampeni hii inamtaka mtu akitaka kupata miti, mti wowote lazima apate kibali. Mti unaweza ukaupanda na kuruhusu, lakini kwenye kukata hatukuruhusu bila kibali. Kwa omba kibali ili ukate mti. Hujapata kibali usikate mti, na huwezi kukata mti bila kupanda mti. Lakini pia kuna hizi taasisi ambazo zinaanzia watu 100 na kuendelea, kama za shule, magereza, hospitali na sehemu nyingine. Hizo taasisi kuanzia Januari lazima zitumie nishati safi ya gesi, hawatakiwi kutumia kuni. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kama kuna walimu wa madrasa wako hapa na wanafunzi zaidi ya 100 na huwa wanapika uji na chai huko, kutumia ni gesi.
Katika shule zetu zote za msingi na sekondari ni gesi, vyuo vyetu vyote ni gesi, na sehemu nyingine hatutumii nishati ya kuni wala mkaa. Ndugu zangu, risala imesomwa hapa, mnahitaji vifaa vya maabara, vitabu na mnahitaji dawa, na mmesema kuna changamoto ya wanafunzi kuumwa. Mkurugenzi ameshajibia, serikali imeleta vifaa vya maabara na endelea kuleta vitabu, tayari viko kwenye bajeti, vitabu vinakuja, lakini dawa kwenye zahanati yetu ipo kwenye bajeti ya dawa zinakuja kuongezwa kutokana pia kwenye zahanati palikuwa na idadi ndogo ya waganga na sasa hivi tunaletewa wauguzi na waganga katika zahanati zetu. Lakini vile vile kuhusu swala la dawa, dawa muhimu zipo, ukienda unazipata. Zile dawa nyingine zipo zinaisha mapema na zitazidi kuongezeka, ziko kwenye mpango. Naomba nizungumzie swala la wanafunzi wa shule ya Kilindoni. Wapo Kilindoni? Mko Kilindoni Sekondari? Siku ya mtihani wa form 2 ilikuwa siku ya tatu ya nne ile, napita pale naambiwa Kilindoni Sekondari wanafunzi wamedondoka wote, wamedondoka tena darasa la mtihani, na waliodondoka wote wanafunzi wa kike. Wale wa kiume walikuwa endelea na mtihani, wa kike ameanza mmoja kupiga kelele, mwingine kafuata, mwingine kafuata, darasa zima wakadondoka. Nikaenda pale, nilichokigundua pale katika wale watoto waliokuwa na changamoto ni wawili, wengine wote ilikuwa ni uoga baada ya kuona wenzao wanapandishwa wanapiga kelele. Na pale pale mimi nikatumia elimu yangu ndogo niliyoipata Madrasa Anwari Baruti ya kuwasomea aya mbalimbali, na wao wenyewe nikawaambia haya tusome dua hapa, tukasoma dua, watoto ndani ya nusu saa walipona, wakaenda kufanya mtihani. Nilichokiona kwenu watoto, na niseme hapa, majini mabaya hayaendi kwa mtu ambaye amejifunika vizuri akajisiri vizuri na akawa msafi. Tujitahidi kujisiri, sawa? Tusiende vichwa wazi chooni, unaenda kulikumba pepo huko. Usiende kichwa wazi, si sehemu zote. Yaani wewe jifunike ushungi wako vizuri, na ndio maana yale yalitoka kwa watoto wa kike, wa kiume waliacha. Kwa niwaombe watoto tujisiri vizuri, lakini muda mwingi tuwe wasafi. Ukishakuwa msafi na kujisiri vizuri na ukasoma dua vizuri ya kuingia chooni na kutoka chooni, ukasoma dua yako vizuri ya kutoka kwenda safari, kwenda darasani, umekaa umesoma dua yako vizuri, hayo mapepo mabaya hayawezi kuja. Kwa hiyo niwaombe hii kwa wengine wote, shule zingine zote, kwa wale ambao wana changamoto ya kudondoka dondoka shuleni, tujitahidi sana tusiende chooni tukiwa vichwa wazi. Tujitahidi sana tuwe wasafi muda wote. Nikisema wasafi mnanielewa. Udhu, chukua udhu muda wako wote ili upate nafasi ya kumtumikia na kumwabudu Mungu wako. Sawa ndugu zangu, nimesema hiyo niiseme kwa sababu ilikuwa ni changamoto. Swala la lishe, ndugu zangu, tuna changamoto ya udumavu katika nchi yetu na hata katika wilaya yetu. Kuna baadhi ya watoto wetu wana udumavu. Changamoto zipo za kihistoria, lakini kuna zingine zimetengenezwa. Sasa ukija kwenye kihistoria, labda mtoto alikuwa hajanyonya vizuri, mtoto yule labda alipozaliwa mama yake alifariki, akawa hajapata maziwa ya mama, lakini kabla ya miaka 5 tuna uwezo wa kumlisha lishe, tukampa lishe nzuri na mtoto akakaa vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, mko hapa, tunafurahia matokeo ya watoto wetu, lakini mtoto kama hajapata lishe bora hawezi kuwa na akili darasani. Niwaombe sasa hivi kuna mashine za kuongeza virutubisho katika kata zetu. Niwaombe wazazi, twende tukasage unga wenye virutubisho watoto wale nyumbani na wale shuleni, ili waweze kuongeza uwezo wa kufikiri na waweze kuboresha lishe zao. Na sisi wenyewe wazazi tule matunda, kwa tuchanganye protini, vitamin na kila kitu ambacho kinahusu masuala ya lishe. Tunapokula ugali na mboga, tutasema tunakula na matunda, lakini tutafanya na mazoezi na tupate muda wa kupumzika. Ndugu zangu, kwa leo nilikuwa nina hayo. Nina furaha sana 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 kuona wazazi mmekuja wengi, Na leo nilikuwa namwambia mtendaji, mmevunja ile rekodi ya Baleni Sekondari. Leo mko vizuri sana, jipigieni makofi. Baada ya kusema hayo, sasa niseme kambi hii ya kidato cha nne katika shule zetu za sekondari za Mafia nimeivunja rasmi, lakini nawatakia mitihani mema. Mungu akawajalie watoto wetu mkafanye mitihani vizuri, muwe na kumbukumbu nzuri darasani, muwe na ufahamu mzuri, na Mungu akijalia basi wote muweze kufaulu na muwe na afya njema. Mungu wabariki wanafunzi, Mungu wabariki wazazi, Mungu ibariki Mafia, Mungu mbariki Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.